Allan Wasonga aliyeibuka mwanafunzi wa bora wa pili katika mtihani huo anasema kuwa alijinyima usingizi ili kusoma na kuhakikisha amepata alama bora zaidi. Alizungumza na mwandishi wetu wa habari Gatete Njoroge.
Jumatatu alasiri na hali ilikuwa kama hii katika mtaa wa Kibra. Jamaa, marafiki na majirani wa Allan Wasonga wakisherehekea matokeo yake. Mamake mzazi akiwa amepiga magoti kumshukuru Maulana, machozi ya furaha yakimtiririka. Wasonga aliibuka wa pili katika mtihani wa KCSE na alama ya A na wa kwanza katika shule ya upili ya Agorosare iliyoko Oyugis.
Nahisi niko na furaha sana kwa maana hata kama walimu walikuwanga wameniambia ati unaweza kuwa hapo, nilikuwa naona hii Kenya kuna wanafunzi wengi werevu, kuna wako Alliance High School, Pangani, Kenya High, Maranda, Maseno. Yani shule yetu hatukuwa itoa
Lakini licha ya furaha aliyonayo, haijakuwa safari rahisi.
katika muhula wa tatu hawakuwa wanalala. Sasa pia mimi nikajaribu hiyo. Siku zingine unapata watu wanafaa waamke saa 10 wa kidato cha 4, umesoma imefika saa 8, unafaa uende ulale, lakini unasema nikilala niamke saa 10, hiyo nikikuja saa 10 nitashindwa kusoma. Sasa unakuta umesoma tu hadi hiyo saa 10, unaiba hata ile dakika 30 yenye watu wanafaa kunywa nao chai, unalala nayo.
Sisi ni watu wa jua kali, ukirudi umechoka. Sasa nikamwambia Allan, hii nyumba, hii stima inafanya silali. Please somanga mchana. Akaniambia mchana kelele ya hapa area inanitatiza nikisoma. So usiku ndio nimezoea kusoma. Nikamwambia zima hiyo taa. So nilishtuka nikienda washroom nakuta kijana anasoma amejifungia kwa choo.
Kando na kukosa usingizi, kilichompelekea kufanya vyema hata zaidi ni matokeo yake ya darasa la 8 alipopata alama 393.
Wanasema ni hiyo mwaka wa Matiang'i. Yes, Allan alished tears. Vile nili confirm tu results akaona, nikaona tu machozi na akatoroka. Sasa shida tena shule yenye Allan alikuwa anataka hakupata. Allan alitaka Maseno ama Maranda, hakupata. Aliitwa kwa shule yenye hakutaka. Ikabidi sasa tuanze mambo ya kutafuta shule. Tunatafuta shule, school fee pia hatuna.
Kwa sasa akilenga kujiunga na chuo kikuu ambako anapania kusomea udaktari kama dadake na kubadilisha maisha ya familia yake.
Swala la karo, ningependa kushukuru sana Benki Kuu la KCB kwa sababu wao walichukua hiyo fursa kunilipia karo. Tulipomaliza darasa la 8 tulienda tukajaza fomu hizo, tulijaza mingi, lakini hao ndo walinichukua.
Safari ya Allan Wasonga kuibuka wa pili katika mtihani wa KCSE wa mwaka 2020 ilijawa na mahangaiko, lakini licha ya hayo alijibidiisha na kuweza kufanya vyema. Hii ikiwa dhihirisho tosha kuwa mtumia juani hulia kivulini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, eneo la Kibra, kaunti ya Nairobi.